Ya bana, kama kaa nimekwambia kwamba tuko street kabisa kuzungumza na wana, tuambie ni klabu gani ambayo inatesa sana Bamburi, vitu kama hivyo, ama tuseme Mombasa tu, yani hapa kisiwani hapa ambayo inatesa sana. Mambo vipi my brother?
Fresh barida fresh.
Kama kaa naona umepiga mwingi, kwani wewe msanii nini?
Opo mwanangu. Ah, so si msanii lakini kladi tu mimi naitwa Evanso kabisa.
Unaitwaje? Au sio? Evanso unafanya nini labda kwenye maisha yake kila siku?
Mimi ni dereva wa tuktuk, gari pia ukimind, personal na pia security pia ukitaka pia hapa fully umepata hope kabisa.
Sure. Hebu twende hapa sawa, unijibu hapa. Klabu gani ambayo unahisi kwamba ndo inatesa sana Mombasani, night club yani?
Hapa Bamburi mazee Mios, mimi nakubali Mios sana mazee. Mios iko vizuri.
Sababu?
Mwanzo security, hapo kwa security iko fully. Unaweza kuja, unaweza lewa, wanakuwekea vitu zako, yani at least ukiwa pale ndani uko safe. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, mazee wana value customer, alafu vitu vyao pia haviko ghali.
Sure.
Hope kabisa.
Nasikia kuna klabu mpya inaitwa Moscow, vipi?
Moscow siwezi sema ni mbaya, lakini mazee pale ni kwa wadosi. Pale ni kwa mabosi mazee. Hauwezi chukua kijana wa chini hapo ukaingia pale wanakuona kama muhuni yani, ushaelewa? Alafu mambo yetu ni haya haya kila siku mazee.
Sure.
Mimi nakubali sana hapo Mio siko sawa. Oda sana.
Mtu sasa hivi ukimuuliza wewe unaishi wapi Bamburi, akikwambia Fisheries unashangaa, unamaka mwenyewe. Nini huo tatizo?
Fisheries mazee, hii hapo sasa kifupi ile ni capital city ya Mombasa kwa saa hii.
Kwa nini yani kitu gani? Ni sifa gani zinatoka kwa huo mtaa wa Fisheries?
Ile ni Sin City kiufupi.
Sin City.
Ile ni Sin City mazee.
Hebu elaborate yani.
Mazee pale kiufupi unyama mwingi yani kiufupi.
Ongea, usiogope, usiogope, ongea wazi yani.
Mademu. Mimi unajua.
Nini kinaendelea Fisheries?
Mimi mtoto wa maskini, ndoto za kitajiri hapa mazee. Fisheries mazee, umalaya nayo upo mazee. Umalaya umalizi.
Umalaya wa wanawake ama umalaya wa wanaume?
Wanaume na wanawake, kwani ni kesho?
Kwa hiyo kuna wanaume malaya.
Hii huwauliza.
Hebu elezea maana ya malaya. Malaya ni mtu aina gani?
Okay, malaya siwezi ongea. Okay, malaya ni kama madada zetu, acha niseme hivyo. Alafu pia wanafanya ile kazi kupata riziki.
Describe the word malaya. Malaya ni mtu ambaye
Malaya ni mtu ambaye anajiuza. Malaya ni yule mtu ambaye anajiuza kiufupi.
kati ya mwanamke na mwanamume nani malaya?
Huwezi sema mwanamke, huwezi sema wote malaya. Wote malaya. Wote malaya. Hauwezi sema ati mwanamke ndo malaya ama mwanaume ndo malaya. So long as wewe ni malaya, wewe ni malaya. Uwe mwanaume, uwe mwanamke, wote malaya. Lakini nkazi. Nkazi huwezi sema. Lakini sasa Mombasa ni kiufupi, Fisheries imechukua number 1 hapo. Ile number 1.
Malaya International.
Ile achana nayo, ile ni over international.
Wanunua wewe, wewe ni mteja wao nini?
Mimi ukisema nanunua hapo utakuwa unadanganya mzee. Mimi wa afadhali nivute bangi lakini nisinunue huko.
Fadhali uvunje punyeto.
Walai. Afadhali ununue sabuni ufanye mambo yako lakini huko afadhali sabuni ya 50 mzee kuliko kutoa we huko kununua malaya utanimaliza ndugu yangu. Sana sela.
Nasikia kuna vidume vinawekwa Bamburi, ni kweli? Nasikia kuna vidume vinawekwa.
Machizi wanawekwa walai, machizi wanawekwa hii mtaa. Okay, ni ile kuna jamaa unapata mtu unataka ile good life na hutaki kufanya kazi. Ushanielewa? Sasa wako wengi mabadogo ndo maana unaona mpaka wengine wanajigeuza, mwanamume anakuwa mwanamke. Ushanielewa? Sasa mtu unataka soft life na hutaki kufanya kazi.
Mwanaume anavunjwa.
Wauliza anasukumiwa moto.
Bamburi, Bamburi moja.
Hii Bamburi moja. Hii siongee mwanangu, usiseme tena, usiseme. Lakini tuko tu. Tuna survive nao ni mandugu zetu.
Lakini si labda anapewa pesa kubwa mwanangu, ndo maana anapigwa vitu majamaa pia.
Acha nikwambie kitu mwanangu, ni ile roho ya mtu. Mimi ni mwanaume.
Huwezi kubali kabisa.
Bloody, hapo ni kuuana ndugu yangu.
Mwanangu milioni 5 pewe hapo, huwezi kubali bwana.
Mwanangu mimi na mind mamangu kishenzi. Yule mother alizaa ndume.
Mwanangu milioni, ngoja, mwanangu milioni 5 hizi.
Ina nini milioni 5?
Ba!
Ina nini?
Umepewa ba, alafu jamaa anataka kukuvunja.
Mwanangu, hiyo milioni 5 yake, ucheki mimi nikipata hata 200 naridhika.
Kichwa peke yake mwanangu.
Hiyo kichwa tunaijua hiyo.
Hakuna mtu ambaye atakutangaza mara moja tu mwanangu.
Hiyo kukosa kunitangaza ndo zile interneti. Wewe utakosa kunitangaza lakini baadaye wasikia video imevuja.
Lakini sasa mwanangu, mahali ambapo najua wazi kwamba hakuna mwanangu, hakuna kamera, hakuna kamera mwanangu.
Sitaki kujua kama kuna ama iko.
Huwezi kubali mwanangu, kichwa peke yake mwanangu.
Ndo na hiyo mambo ya kichwa naijua hiyo. Ni kichwa tu naijua hiyo.
Acha mchezo wangu.
Oya, mshikaji yuko imara kabisa, hataki yani kwamba hataki avunjwe. Bana, nimekwambia kwamba tuko mitaa ya Bamburi, tutapiga story na wana, alafu hapa tuko na mshikaji ambaye pia ameamua atoke magetoni aje hapa apige kazi yake. Ni usiku au umelala huko, alafu mwamba asema kwamba yes bana, mimi acha dreams zangu niweze kuzifanikisha hapa Bamburi mwisho. Jamaa anatengeneza hapa, naona kachumbari fulani, kuna mayai, kuna zetwaje zile smokies, si ndio?
Smoky, smoky. Smoky.
Wanazipenda sana smokies, wengine wanazifanyia mambo mengine. Kwaje?
Shwari shwari kaka.
Jina nani mwanangu?
Mkale ama Mark.
Mkale. Wewe ni Mkale.
Yeah, Mkale. Yeah, mimi Mkale mimi mengi sana, ndio maana uko mjini ndo tunatafuta mbio mbio.
Mbio nyingi sana. Yaani ukatoka huko kote ukaja Mombasa kwa sababu ya biashara.
Toka Eldoret kabisa, from Eldoret.
Ama Mombasa ndo majuu ya huko Eldoret.
Si hivyo bro, ni kujituma tu daily because bana inafaa tutafute tu dogo kwa hii street bana.
Alafu kubadilisha mazingira kidogo. Soje nafaa mwanangu.
Inafaa unatoka mtaa yako kiasi, mazingira hivyo vimesema jo.
Umekaa hapa kwa muda gani hapa Bamburi mwisho?
Hapa hivi Bamburi mwisho na kama tuseme tangu nikuje huku na kama miaka 2.
Miaka 2.
Lakini miaka 2 kwa industry hapa hivi Bamburi.
Na kazi imekaaje?
Kazi iko poa, si mbaya, kazi iko fresh. Kujituma tu. Kujituma tu daily. But kazi iko poa bro.
Nakubali sana. Mwamba anajituma sana. Maokoto haya yanaingia tayari. Kuna mshikaji hapa ameshapiga yai ya kwake hapa, anaenda kushutia mbele. Haina noma. Anyways mwanangu bana, ilikuwa kuna story fulani hivi. Mwanangu ananiambia kwamba ni club gani huko Bamburi mwanangu ndio inatesa sana night club. Hebu niambie.
Night club. Mimi natambua Times Lounge mimi natambua sana.
Times New, Times Super Lounge.
Times Lounge, Times Super Lounge. Hiyo ndo sababu zangu ne.
Nipatie sababu zako.
Sababu na sawa kabisa hapo.
Ndio hiyo mwanangu, ongezea digit 0 hapo mbele.
Ndio wallahi.
Nipatie sababu zako. Kwa nini unasema kwamba bana Times Super Lounge ndio club kubwa sana ambayo wewe una mind sana hapa Bamburi?
Ukikam Times Lounge, Times Lounge kuna kwanza, kitu ya kwanza wana mind security yako itakuwa poa, hata ukileo ukizima uko sure utakuwa take like vitu yako itakuwa BA. Kitu ya pili, wase wako friendly cost, like bei iko poa, bei iko ni friendly. Kitu ya tatu pia cheki kuja kupiga sherehe na madem ni nini. Klabu imeweza, klabu kwanza imeweza, DJ wameweza. Yaani klabu yenyewe ukiangalia yenyewe bana imeweza jo. Klabu tu imeweza.
Lango ukimalizangu.
Smoky smoky tukiendanga.
Jamaa tuko kazi kidogo hapo ujue.
Pia watoto wazuri, pia watoto wazuri na maas bro.
Watoto wazuri. Naambiwa eti mkija huko Mombasani hamwezi mkarudi kivi hivi kwa sababu da starehe zilizo huku mwanangu noma kweli. Hebu thibitishia watu ambao wanatazama sasa hivi kutoka sehemu ambayo ni nje na jimbo la Mombasa.
Kuja Mombasa. Kama vile unavyoona mimi najituma, lakini Mombasa kuna raha zake bro. Raha zake bro, utawezana kuiwacha. Kudadema, lakini pesa tele.
Nasikia kuna kabila moja ile huku pwani. Muulize kama anataka kuwekewa nini, sumu ama kachumbari.
Weka kila kitu mwanangu.
Unataka kuwekewa nini? Kila kitu.
Lakini umemaliza hiyo. Donga tu mwanangu.
No, ha?
Promotiana muhimu.
Sana sana, si ndio?
Mwekee pilipili huyu.
Wewe mwekee chili hapa kidogo.
Au sio bana? Mwanangu utaikulaje hii mwanangu? Wewe si mwanaume unakulaje hii?
Baba, chakula hiyo ujue.
Utainyonya utaifyonza.
Lakini cheki. Mimi uko tayari mchonyi fulani hapa hivi ameniteka kijani.
Atakuwa na mchonyi huyu.
Ameniteka mwanangu, anizungushia ile kitu bro.
Mimi nilidhani amekuzungusha nini?
Yes, unajua.
Alishwa limbwata.
Sasa nasikia Digo ndo wenyewe lakini
Aya, lakini Wadigo wenyewe, lakini mimi si wa mind, mimi si wa mind Wadigo.
Cheki kule basi.
Kiuno hicho baba. Angalia huku kwa mic babu, acha hizo.
Cheki, lakini manzee, cheki. Bamburi bro, kama there is a place to be, ni Bamburi. Lakini mimi niko na message moja kwa mavijana. Bana mavijana mko nje. Bana tusiende maandamano tu ati nini. Tunaandamana yes, lakini take care of your life, jitume bro.
Sure.
Kama mchana unaenda maandamano, kisha jioni umetafuta kitu ya kujituma. Tafuta kitu ya kujituma bro. Bro, sina get bro.
Pamoja mwanangu.
Nakubali sana watu wajitume, si ndio?
Eh, bana.
Safi bana. Gotea basi watu wa nyumbani.
Eh, mtoto wa mtaani pale Eldoret. Shout out to Steve Sivo, King Brown hapa vi Costi, kuna Mkosti and everyone else, bro. Kwanza bana Ruto one term kama kawa kama siku zombo tote one term, one term, one term. Eh, lakini jo Mkale Mwitu unaweza nipata IG Mkale Mwitu.
Moja nataka kuambia vijana. Wa cheki. Unaona? Hapa Mombasa, manze survival si noma. Bora tu unajua kuhustle alafu ujue kuishi na wasee. Ujue kuishi na masela. Manze survival haiwezi kukushinda. Lakini kwa vijana manze tujitume manze. Kazi muhimu. Vya bure manze, vya bure vilipi. Sana tu manze.
Moja sana.
Oh, mwanangu.
Hey, yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.